Gatonye Ngetich. Bila shaka kama tujuavyo, hivi leo katika kaunti ya Bungoma kumekuwa na uchaguzi mdogo wa useneta ambao umekuwa ukiendelea katika kaunti hiyo, na mwenzetu Wycliffe Okech amekuwa hapo tangia mwendo wa saa 12 asubuhi wakati vituo vya kupigia kura vilipofunguliwa, na labda mengi atakuwa akitueleza Okech iwapo unatupata.
Naam.
Tumesikia kwamba kumekuwa na wapiga kura wachache tu ambao wamejitokeza, lakini hizo ni habari za kweli, Okech?
Naam, asante sana Beatrice Gatonye pamoja na Juma Balo mkiwa studioni. Ni kweli shughuli za uchaguzi tayari ziliweza kukamilika hapo mwendo wa saa 11, ila idadi ya watu waliojitokeza kushiriki katika uchaguzi huu mdogo ilikuwa ya chini mno. Kwa mfano, wakati uchaguzi huo ama shughuli za uchaguzi zilikamilika hapo mwendo wa saa 11, kuna kituo kimoja hapa ambapo wale waliojitokeza kupiga kura kwenye kituo hicho ni 111 kati ya wale ambao wamejiandikisha kupiga kura kwenye kituo hicho ambao ni 589, hiyo ikiwa ni asilimia 18 pekee kwa siku ya leo. Hiyo ndio taswira iliyosheheni kwa vituo vingi vya kupiga kura katika kaunti hii ya Bungoma. Lakini jinsi unavyosikia kwa sasa hapa tulipo ni chuo kikuu cha Kibabii ambapo ndicho kituo cha kujumlisha kura katika eneo bunge hili la Kanduyi. Kumbuka kutoka hapa tutaelekea kule Mabanga ambayo ndicho kituo cha kujumlisha kura katika kaunti hii ya Bungoma. Jinsi unavyosikia mkoona hapo nyuma yangu ni kwamba kila kitu kimepangwa na ule afisa ama msimamizi wa shughuli hii ama uchaguzi huu katika kituo kutoka katika eneo bunge la Kanduyi anaendelea kupokea matokeo kutoka kwa vituo mbalimbali vya kupigia kura. Beatrice, kutoka mbali na idadi ndogo ya wapiga kura ambao walijitokeza, ni kwamba unaweza kuripoti kwamba hali ya utulivu kwa upande wa usalama, hali ya utulivu ilisheheni katika kaunti hii ya leo kwa vile shughuli za uchukuzi zilikuwa zikiendelea kama kawaida, na wafanyabiashara pia waliweza kufungua biashara zao na kuendelea na shughuli zao za kawaida, na isipokuwa kuna visa viwili ambavyo viliripotiwa, kisa kimoja kikiwa kuko eneo bunge la Bumula ambapo makundi mawili ya vijana hasidi waliweza kuvurugana na ambapo kuna kijana mmoja aliweza kujeruhiwa. Na kufuatia kisa hicho tuliweza kuzungumza na kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Bungoma, Francis Koli, na hivi ndivyo aliweza kuzungumza nasi.
Criminals went to a home and lobbed some tear gas there. And we don't know, we've not established the intention so far, but what we've done, we send our experts there to comb the area, at the same time get some leads to try to understand what is behind, what was all this about. But actually it was, those are diversionary tactics. But we can say it was not targeting polling stations. It was not targeting a group of people. This is somebody's compound, and we are focusing on narrowing to individual. But that's an isolated incident that our criminal investigations teams have taken up the matter and are investigating it.
Wonderful.
And there is another one where in Bumula where two rivals supporters confronted each other, but that one was handled professionally. Yes.
Naam, ni hivyo ndivyo hali ya usalama ilivyokuwa katika kaunti hii ya Bungoma siku ya leo. Vinze umesikia kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Bungoma venye amesema ni kwamba visa hivyo bado vinashughulikiwa na kwamba wale waliochochea vurugu hizo na pia mkondo wa sheria utachukua mkondo wake. Lakini kwa sasa jinsi nilivyokuambia ni kwamba kwa sasa tuko katika kituo kikuu cha Kibabii. Kutoka hapa tutaenda kule Mabanga ambapo anayesimamia shughuli hii katika kaunti hii ya Bungoma ataweza kupokea matokeo kutoka maeneo bunge yote 9, na pia ataweza kutumia matokeo hayo kutawaza yule mshindi. Nasi pia tutaendelea kuweka miadi na kushuhudia kile kinachojiri kila upande, na pia tutaweza kujulisha watazamaji wetu pindi matokeo hayo yanapokelewa na kutangazwa. Kwa sasa ni kwenye studio, Gatonye na Balo.